Wadau wa soka hapa nchini wameombwa kutembelea maeneo ya vijijini ili kuunga mkono jitihada za vijana katika kuibua vipaji vya michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa mpira wa miguu. Wakizungumza na Moka Media, wachezaji wa mchezo wa soka wa timu za kijiji cha Vyanzi na Kimambila, kata ya Lubungo, wilaya Mvomero, mkoa wa Morogoro, wakati wa bonanza la michezo lililokutanisha timu hizo mbili, mchezaji soka Lamek wa kijiji cha Vyanzi na Waziri Adam wa kijiji cha Kimambila wamesema michezo imekuwa ikiwaepusha vijana kujihusisha na mambo yasiyofaa ikiwemo matumizi ya dawa za kulevya, huku wakiomba msaada wa vifaa vya michezo kutoka kwa wadau mbalimbali.
Kweli si mechi inatuletea hamasa kwanza, vijana tunakuwa karibu sana na michezo, pia tunakuwa tujihusishi katika makundi mbalimbali ambayo ni mabaya kwa vijana, kwa mfano kuvuta sigara, kuvuta bangi, kuwa wezi.
Ya Chama cha Mapinduzi ili turuke dakika moja ili mwenyekiti aweze kutufungulia mkutano wetu.
Kwa hiyo hii michezo kidogo inatupa burudani sisi vijana na kutupa moyo wa kiafya zaidi.
Naomba andaa nyimbo nzuri ya chama, watu wacheze hapo mbele kwa kufurahia chama chetu, ya upendo wa chama chetu, ili mwenyekiti sasa aweze kutufungulia mkutano.
Ya, kikweli vifaa ni kwetu changamoto, kwa sababu ukiangalia vijana wengi wanacheza peku. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kutoka kuna wadau waje kuangalia vijijini, kuna vipaji vingi sana.
Hivyo hivyo tutumie nyimbo. Tusimame wote tucheze.
Tulikuwa tunaomba msaada viatu, mipira, kitu kama, maana mipira kwetu ni changamoto sana.
Anaitwa Waziri Adamu, ni wana michezo.
Tunafanya maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 48.
Kikubwa sisi kama sisi wachezaji au watu wa vijijini huku, ni kweli mpira tunaupenda, ila changamoto zetu kubwa, asilimia kubwa ni vifaa. Vifaa imekuwa ni shida, swala la mipira kama hivyo viatu hivi tunavyochezea.
Chama hiki kilizaliwa 77 hadi leo 25, tuna miaka 48.
Yani tulikuwa tunaomba wenzetu wenye kuwa wenye kufika wako mbali kidogo watembelee na vijijini kidogo, angalau waje kidogo, waje waangalie vipaji vingi tunavyo huko, lakini ndio hivyo hatuwezi kuonekana kwa sababu tunacheza sana huko katika mazingira ya pembeni pembeni sana.
Na chama hiki, chama tawala, kimefanya mambo mengi mno. Tukianza kuyazungumza hapo mambo yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi, tunaweza tukaanzia saa hizi mpaka kesho kama saa hizi, kesho kutwa kama saa hizi.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna wadau mbalimbali wanaweza kujitokeza kuja kutusapoti, kutupata vifaa ili kwa ni vizuri zaidi, angalau na sisi tukavifufua vipaji vyetu na vikaweza kuonekana zaidi huko mbele.
Naye mmoja wa wazee kijijini hapo, Felix Agustin, akawaomba wadau wa michezo na viongozi wa chama na serikali kusaidia vijana waliopo vijijini ili kuendeleza vipaji vyao waweze kusonga mbele katika michezo.
Kama kimchezo, hawa watoto wanacheza kama vile wako Ulaya. Uwezekano hao jamaa wengine wa kufunga haipo. Hawa wanacheza kama wako Ulaya. Sasa ni kuwasaidia hao pamoja na tamasha ili la CCM. Si ndio tamasha la CCM? Tamasha la CCM lazima watu wasaidie ili waende zaidi. Hao watu wasaidie ili Menge ionekane, Menge kuna vipaji. Wanaweza kachukuliwa mmoja mmoja kwetu pale, sisi pale Kionda. Sawa, mimi nakaa Kionda mtaa wa Mgudeni, huku mimi niko shambani, lakini wamechukuliwa watoto wameenda Zanzibar, wenyewe kama wanasemea huko Zanzibar. Leo wakitoka huko wanakuja watoto.
Katika bonanza hilo la michezo lililofanyika katika kitongoji cha Menge, kijiji cha Vyanzi, kata ya Lubungo, wilaya ya Mvomero, timu ya Vyanzi iliweza kuichapa bao 1-0 timu ya Kimambila.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.